Tumeipa muda hadi mwezi ujao, yani mwezi leo tarehe 30. Mungu akitujalia mwezi unaokuja kwenye tarehe za tarehe 10 na kuendelea, tunaweza tukafanikiwa zoezi letu hilo. Lakini kwa sasa bado sina la kumjibu. Nilikuwa nafikiria kesho kuna mahesabu nayafanya kesho. Kuna mtu ananiambia T.R.Msigwa, mke ndo huyo na lazima awe sawa na katoka parefu. Nimeinamisha kichwa nataka kuona nawezaje. Lakini mwingine alipata negative akakaa miezi mitatu, mstari wake umekuwa wiki, umerudi. Lakini kipindi chote alikuwa yuko vizuri na kilo zake zinaongezeka. Kwake yeye ile ni alama ya kujiuliza, lakini kwangu mimi ni ushindi kwake. Ndio maana tunasema umaskini unaturudisha nyuma sana kimtazamo, unaturudisha nyuma pasipo kujua tuko wapi. Na mtu wa namna hii hali ARV, tulitakiwa kujua CD4 zake ziko kiwango gani, tulitakiwa kujua viral load yake iko kiwango gani, tulitakiwa kujua madini yake ya chuma yako vipi, mafuta, tulitakiwa kujua vitu 15 kutoka kwenye damu yake ili yeye awe huru, lakini na sisi tuseme tumeweza kumfanya mtu kukaa muda fulani bila kula dawa fulani na yuko vizuri na anapendeza na anaendelea na shughuli zake. Huwa namuitaga mtaalamu wa kudeka. Mzungumzaji wangu huwa anakuja kupiga piga soga na mimi hapa. Kwa hiyo ninayo hiyo watu wawili, tukifanikiwa kesho naweza kumjibu dada yangu wa Tanga nikamwambia njoo ili tuweze kumaliza ili dhamira yake ya kuwa mama itimie. Nitamuuliza sijui anaitwa msichana, sijui anaitwa mwanamke, nitamuuliza kesho ili aweze kutimiza dhamira yake ya kuwa mama. Lakini nukta yangu ya pili ilikuwa ni kwenye simu, mantiki yake au msingi wake au sherehe yake. Ukiona sipokei, sina nia mbaya, dhamira na kuwa na simu nyingine. Mimi sasa hizi niko ofisini, hata nyumbani kwangu wanahitaji sasa hizi ningekuwa kwao, lakini niko kazini. Yaani muda wangu ni mchache mno. Mtu ni ile kunivumilia. Kuna mtu ananipigia simu saa 8 ya usiku, lakini kwa sababu gani? Ana kitu rohoni kimevuruga nini saikolojia yake. Ana mipango mingi katika maisha yake, anaona mistari miwili imekatisha ndoto yake, imekatisha nguvu ya kupambana na maisha yake, anapoteza mwelekeo. Anaona njia pekee ni kuwasiliana na T.R.Msigwa ili tuone anawezaje kunisaidia. Nalivumilia hilo. Nikishtuka napokea simu, nikishtuka nitakuta miss call asubuhi, na kila dakika simu inaingia. Anaokaa mezani kwangu hawezi kunilaumu, anayekaa nje atanilaumu kwa sababu anapiga hajibiwi. Ndugu zangu wa Malawi wameniambia, T.R.Msigwa, tatizo lako unachelewa kutujibu. Namuonesha kuna message.